Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na wakati tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Team Zari baada ya kumuona mwanadada Hamisa Mobetto amefungua ofisi, wao wameendekeza, wanasema kwamba Hamisa amemwiga Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady ndio huwa anaonekana yupo na ofisi, lakini wenyewe Team Zari walikuwa wanataka waendelee kumuona Hamisa akiwa hana ofisi. Baada ya kuonekana ana ofisi, Team Zari wamekuja kumvaa, wanasema kwamba kawaida yake huwa anafanya kila ambacho Zari amekifanya, anapenda kuiga kila kitu. Kwa hiyo wanaamini kwamba Hamisa Mobetto kufungua ofisi, amemwiga mwanadada Zari the Boss Lady. Ni kitu ambacho wao wanakiamini hivyo, kwamba bila Zari the Boss Lady Hamisa asingekuwa na ofisi. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ndio ameweza kuminspire. Ni jambo zuri pia, unajua kuwa inspired na mtu ambaye kakuzidi ni vizuri. Mara nyingi tunaambiwa kwamba tujifunze kupitia mtu ambaye kakuzidi, kwa sababu ukijifunza kwa mtu ambaye umemzidi, maana yake hakuna chochote ambacho unakigain. Kwa hiyo inabidi kama Hamisa alikuwa na ofisi na alikuwa anatamani siku moja aje kuwa na ofisi kali, ofisi ambayo watu wengi wameweza kumsifia. Nimemwona pia Wolper ameweza kumsifia, kina Abichami amemsifia, wanaambia kwamba ofisi ni kali sana, na mashabiki wengi wamemsifia kusema kwamba Hamisa ameupiga mwingi, ofisi ni kali na ofisi imenyoka, yani ina kila kitu, yani iko poa sana. Sasa Team Zari wenyewe wakasema kwamba bila Zari maisha yake hayaendi. Akasema kwamba amkuja akaposta kusema kwamba tumeanza na sisi kushow off na photoshoot za ofisini, alafu akacheka. Huyu dada mwenye mapembe ya uso, Zari akila mavi na yeye pia atakula mavi, anaiga kila kitu. Kwa hizo photoshoot za ofisini amemwiga Zari the Boss Lady. Bila Zari huyu dada hatoboi. Huyu anaamini hivyo kwamba Zari ndo kila kitu, na maana Hamisa anachokifanya kila kitu anakuwa anamuiga mwanadada Zari the Boss Lady. Wasi kwamba can she even operate that iMac on that table? Okay, anauliza kuna ile iPhone na ni sio iPhone jamani, ni Apple, ni laptop, ni desktop ya Apple. Kwa hiyo anasema kwamba hata hawezi kuiendesha vizuri kwa sababu hajui chochote, tu ameiweka. Wanasema kwamba anakopi kila kitu mpaka na mapozi kukaa ofisini kwake, anamwiga Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba huyu mwanamke mchawi ananikumbusha mimi kwa kweli, ananikumbusha mbali sana. Yani anakuwa anaiga kila kitu ambacho anakuwa anakifanya. Yani ni sawa na ule mwanamke aliyenaye Justin Bieber kwa sasa hivi. Yule mwanamke huwa anaiga njia zote ambazo anazifanya Selena Gomez kipindi hicho akiwa na Justin Bieber. Lakini baada ya kuachana akampata mwanamke mwingine. Sasa imekuwa kila kitu anakuwa anamuiga yule dada. Wanasema jamani, mwambie kama yeye kweli ni superwoman achukue ofisi nzima. Bwana, inawezekana akaweka kompyuta ya kukodi alafu karudisha kwa duka gani la kutumia kompyuta jamani? Alafu toka lianze hajawahi kuchukua hata klipu ya duka lake linavyoonekana. Mimi yule lingekuwa ni duka la maana, kila siku viklipu vingedodoshwa, vingepostiwa kwenye peji yake ya Instagram. Naamini kabisa hilo duka ni limechunda, halina kitu chochote. Huyu dada anaiga sana. Wasema hii imekaa kama vile ya Hailey Babe alivyokuwa anamuiga Gomez, Selena Gomez. Kwa hiyo anakopi na kupaste. Zari the Boss Lady ndo mwalimu wake Hamisa Mobetto, atake astake, na sisi tunasema ndo hivyo kwamba Hamisa anaiga kila kitu, na kama anaweza basi aposti hata ofisi yake imekaaje. Kama Zari the Boss Lady sometime anaposti video akiwa anatembea ofisini, ofisi nzima hivyo anatembea anaonyesha imekaaje. Kwa hiyo na Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto inabidi afanye hivyo kama kweli anataka kumwiga mwanadada Zarina Hassan. Wanasema kwamba we should also show us the customer running up. Kama kweli ameamua kumwiga Zari the Boss Lady, aiga basi aposti na wateja tuone pia. Wanasema kwamba you are probably giving her too much attention. I had to go and look, that's a work station in her shop. Wanasema kwamba wanamwambia kwamba the word office seem to draw attention yet. Okay, mambo ya kizungu sisi jamani, unajua tukawasomea watu comment za kizungu wanapoteana.
Kuna bidi sometime tutembee na Kiswahili tu. Kwa kwamba anakuwa ana take notes kwa Zari bila kukosea hata kitu kimoja toka mwaka 2017. Lakini ukimwambia anakataa kwamba yeye hamkopi Zari, lakini ukiangalia maisha yake yote, vyote anavyovifanya ni anamkopi Zari mtupu. Anajitahidi kupambana mkopi Zari, lakini ndio hivyo, ukimwambia wewe unamwigaga Zari anakwambia hawezi kumwiga Zari. Wasema Zari always say don't hate, get inspired. Now see. Kwa msichukie ila be inspired. They inspired and that's the fact, but Jesus will not allow them to accept this. Wivu tu walionao wanashindwa ku appreciate kwamba Zari ndo kafanya yote, wamemjua mpaka na wao wameamua kumwiga baadhi ya lifestyle, lakini ukiwaambia hawezi wakakubali. Wanasema kwamba ulimsaidia akaenda kutengeneza duka lake, maana mlimchamba kipindi cha Ramadhani ya mwaka juzi, akaona ngoja ni wajibu sasa ndio amuone kuwa anaweza ku upgrade. Haya maisha ni ya mitandao kwa kweli, hapana kutwa unakuwa na roho juujuu ku prove what wrong. Bora wengine hapa hatujulikani, hata na mjumbe wa nyumba kumi hanijui, ninaishi maisha yangu na wala yeye sitaki kumjua huyo mjumbe. Wanasema kwamba kiofisi chenyewe ni kama store. Huyu hizi nguvu angewekeza kwenye kujenga, mwishowe apasuke msamba. Mtu mwenyewe maskini tu kama mimi, ila mimi nina mjengo wangu, lakini yeye anaforce vitu kuonekana ana maisha mazuri ili aweze kusifiwa na watu. Wasi kwamba ajenge mara ngapi? Jamani, tumesahau mwaka 2018 alisema amejenga nyumba mbili za gorofa na alikuwa anamalizia ya tatu. Alisema kwenye interview na uso mkavu kabisa kwamba eti anajenga nyumba tena magorofa. Wasema watu wanasahau hizi interview zao, sisi watazamaji tunakumbuka alisema ana nyumba mbili za gorofa. Wasema kwamba yo, but she said doesn't want to show off. Truth is you can't show off what you don't have, and now wait for a picture and video like Zari the Boss Lady. Lakini hauwezi kuwa kama Zari hata siku moja. Ulisema kwamba hutaki show off, lakini sasa unaendelea kutuonyesha kitu ambacho unakimiliki, ni chenyewe kidogo sana. Wasema kwamba jamani, mwacheni jamani, mpumzisheni huyu mdada, mtamuua bure na pressure. Mpumzisheni jamani, mtamuua na pressure. Bwana, wanaona maoni ya watu wanazidi kuwa mengi kwelikweli. Mambo yanakuwa ni ya moto sana, mambo yanakuwa ni fire. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako kupitia step nayo. Lakini kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya kila makingine unagusa mara moja. Maana yake hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Unagusa maandishi hayo kwa info zaidi. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuletea update zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nao. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.